Missed the impeachment last year. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
A section of Kenya Kwanza leaders have endorsed the National Dialogue Committee report that was handed over to President William Ruto and Opposition Chief Raila Odinga. National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, who chaired the committee, Uasin Gishu Governor Jonathan Bii and President Ruto's aide Farouk Kibet have welcomed the report, but were quick to indicate that the NADCO proposals are not a handshake between the head of state and the opposition chief. Elvis Kosgei with that story.
Speaking after the government and M-Pesa Foundation laid the foundation of an administration block at Chepsaita Secondary School in Turbo constituency in the county of Uasin Gishu, the Kenya Kwanza leaders said the report would unite the country.
Hizo sheria zote ambazo tulipitisha kwa NADCO tutazipea kipaumbele kwa bunge. Tushakubaliana bunge letu la kitaifa na bunge la seneti, tutapea hizo sheria zote kipaumbele.
So kuna hata wale saa hii kwa serikali yetu Ichung'wah anajua wameteuliwa. Raila is one of them. Kuna haja sababu hata shida kura, wacha tusaidie apate ya nje huko. Hiyo si ni sawa? Ndio kazi ya William Ruto iwe number one, aendelee kuongoza Kenya na Kenya iende mbele.
They told of former Defense Cabinet Secretary Eugene Wamalwa, who did not sign, claiming he was taking orders from a powerful individual.
Ndio nataka niambie ndugu yangu mtu anaitwa Eugene, wewe wacha kujifanya ati hukutia sahihi. Kama ile mambo yote tulizungumza kwa NADCO mpaka mkutano ya mwisho ulikuwa umekaa hapo. Dakika ya mwisho Uhuru Kenyatta anakuambia usitie sahihi, ulete tafaruku na ulete kutoelewana, alafu urudi kutuambia ati ni kichwa yako. Tunajua sio kichwa yako, kuna mwenye amekutuma.
Unasema hii tume inakuja mbele, mimi sijui, na hakuna suspect mwingine, you are the only suspect. So nataka kuambia Wamalwa waje kukataa. Hata tukipima hiyo DNA ya hiyo information, wewe ni wakili, wewe unajua ukweli, hii kitu wewe ulihusika kwa kutengeneza hii report.
Senate Speaker Amason Kingi was the chief guest at the function, asked Kenyans to be patient with the president.
The only thing we can do is to pray for president and his government. Because the success of William Ruto is the success of Chepsaita, is the success of this country.
Inaanza kuteremsha dola, and we will continue to do all efforts to support our president to make sure that we stop food importation.
M-Pesa Foundation is celebrating, I think, 15 or 16 years of transforming lives. For us, we believe that education has the power to unlock the potential of our communities.
Question of shortage or lack of subsidized fertilizers also cropped up.
Ile tu Ichung'wah ningeomba ni kuuliza waziri wa kilimo wahakikishe fertilizer imefika mashinani. Imekuwa karama kwa mkulima kwa sababu kwenda Eldoret, kwenda Kipkaren, na kwa sababu governor wetu yuko hapa. Governor, chukua nafasi, wekea sisi mbolea karibu na wananchi.
Trailer ya fertilizer imevamia Eldoret. So mimi kama governor nakuja kwa ile last mile distribution kuhakikisha kwamba hiyo fertilizer imekuja mpaka mahali watu wako, na tumeanzia kule Kesses leo.
Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Murder convict Joseph Irungu